Naam, hujambo popote ulipo pale mtazamaji wa Mbantu Media. Ni matumaini yangu kwamba uko salama bin hueri pia. Karibu katika simulizi nzuri inayoenda kwa jina la Mtoto wa Kizinza ama Penzi la Mtoto wa Kizinza. Msimuliaji ni mimi David Kiluzia, mwandaji ni Steven Nicholas Matias Garagoza. Mapenzi, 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 nimekuita mara tatu kama Stamina alivyokuita kwenye wimbo wake wa Yahana Maana aliofanya na Lody Music. Sina maana mbaya, lakini wache nianze kusema hivyo. Mnajua jamaa yenu, kipindi fulani nilidata na Toto la Kizinza, kipindi penzi limekolea. Wakati huo nilikuwa Dar es Salaam, kijana wenu yule alikuwa akisoma chuo cha Makumila kule Chuganistan, Geneva of Africa, akisomea zake walimu, nami ndio kwanza nilikuwa nimemaliza kusomea zangu sociology chuo cha St Augustine campus ya Mwanza mjini Nyamagana pale. Wakati nampata ilikuwa natoka zangu Runzewe na rudi zangu Mwanza kupambania kudefend research. Nikiwa narudi zangu mjini Mwanza, basi piskali ikawa imepanda Sengerema pale na kuja kukaa jirani na siti niliyokuwa nimekaa mimi. Kama wasemavyo wahenga, ushindi mzuri ni ule unaopatikana mapema, na siku zote dalili za mvua huwa ni mawingu. Mie sikususa kama Dija, nikaamua kupambania kombe mapema kabla tujafika Busisi, nikawa nimewini kupata namba zake. Na hivyo story ilianza kama Chief Nanga kwenye A Man of the People walisema story start when Chief Nanga asked Odili. Basi nami alianza hivyo hivyo. Mwisho wa siku nikazama kwenye bahari ya huba ya Toto la Kizinza ambalo kwao ilikuwa Sengerema, mitaa ya Mission pale. Nilikamilisha harakati zangu zote Mwanza. Baada ya kupita miezi kadhaa, tukafanya graduation na ilifana kweli kweli. Nikawa nimevunja ndoa na Mrumi na kubakiza kufaulu ule mtihani wa kubadili nilichokisomea kuwa hela. Hii kuna siku nitasema vizuri, turudi kwenye Toto la Kizinza jamani. Acha niweke msisitizo ama kamsisitizo tena, mapenzi mapenzi, nimekuita mara tatu kama Stamina alivyokuita kwenye wimbo wake wa Hayana Maana aliyofanya na Lody Music. Kudhihirisha hili, wacha nije na semi hii ya wahenga, hawakukosea kusema wajinga ndio waliwao. Basi msinione jinga mimi jamani, sawa eh? Haya, baada ya graduation nilipata nafasi ya kwenda Dar es Salaam kusaka nafasi, maana kuna ndugu yangu alinisanua mchongo fulani hivi. Sasa hivi connection ndio kila kitu hapa town, si ndio eh? Huna connection utasugua sana benchi na A na yale ma B plus yako ya bila faida. Penzi likaninogeza, Mzinza akanichanganya kabisa, ikanibidi nifunge safari kutoka Dar es Salaam hadi Sengerema, na nauli yenyewe ilinibidi nisuke uongo kwamba narudi Malimbe kwa Mromi pale kuchukua cheti changu. Kumbe cheti nishakichukua muda mrefu baada ya graduation. Nikapatiwa nauli na kiasi cha kutosha kufanya hata nikifika Sengerema nivimbe kwelikweli bwana. Asubuhi na mapema nikajisogeza stendi ya mabasi Mbezi maarufu stendi ya Magufuli, nikachukua zangu da Luxury hadi Mwanza, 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 jiji la miamba. Safari hii ilikuwa na visanga vyake, nitavisema siku nyingine. Turudi kwa Toto la Kizinza. Nilipofika Mwanza, kwa kuwa bado nilikuwa na jamaa zangu, sikupata hata tabu. Nikajisogeza zangu Malimbe, kisha hostel za Shining Star jirani na Maweni Pub, akili ikiwa nawaza kesho kupambazuke nisogee zangu Sengerema nikaonane na pisi yangu ya Kizinza. Nilipofika ilikuwaje, itakuwaje, nilifanikisha ama kipi kilinipata? Baki na mimi, nitaendelea hapa hapa kupitia Mbantu Media na Wamkaya TV. Mimi ni msimuliaji wako David Kiluzia, mwandaji wa stori hii ni Steven Nicholaus Matias. Mapenzi mapenzi, nimekuita mara tatu ni simulizi ya huzuni yenye kusikitisha yenye mikasa kutosha ya Toto la Kizinza.